Naam, tukiachana hayo mtazamaji, ni kwamba kizazi cha Gen Z kutoka kaunti ya Homa Bay kimejitokeza siku ya leo ya wapendanao kutoa wito wa amani, maridhiano na utangamano katika familia baada ya kaunti hiyo kushuhudia visa vitano vya mauaji vilivyohusisha na ugomvi wa kimapenzi. James Latano anatuarifu zaidi kutoka kaunti ya Homa Bay.
Ingawaje siku ya wapendanao haijashabikiwa sana na wengi katika maeneo ya mashinani, mwaka huu sherehe hizi zinaonekana kushika kasi, huku matayarisho kwa ishara ya maua na zawadi zikiendelea kushika kasi. Kando na maudhui kuu ya siku ya leo, vijana wa kizazi cha Gen Z kutoka eneo hili wamejitokeza na kujitwika jukumu la kufuta makovu na machungu yanayosababishwa na ugomvi wa kimapenzi. Kaunti ya Homa Bay mwezi uliopita ikishuhudia mauaji ya vijana wanne kutokana na ugomvi wa kimapenzi.
Sometimes you find someone has been killed and thrown away. Some are in dams and some are in pit latrines. So we are just advising the Kenyan youths or those who are living together as couples, if there are some issues amongst us in our family, we see amicable way how to solve them so that we avoid the issues of killing each other.
Janet Achieng sio tu muuzaji wa mapambo, akiwa pia mshauri nasaha. Anatumia siku ya leo kutoa ushauri nasaha na kuwafariji vijana hasa waliosongwa na mawazo.
People have gone through a lot. The femicide cases have been many of late and it affected so many families. So we are hoping this day it's going to unite and bring love, joy, peace and happiness in many families.
Valentine is a day of love, a day of giving and embracing love and maybe giving out presents.
Ni siku ya wapendanao na wengi wanayoonyesha kwa ishara ya maua. Wakazi wa eneo hili la Homa Bay, hasa kizazi cha Gen Z, wanatumia nafasi hii kuelimisha na kusaidia wale walioathirika na janga ya mauaji ya kiholela. James Latano, runinga ya Citizen kutoka mji wa Homa Bay, kaunti ya Homa Bay.